Msikilizaji, karibu sana katika Ujasiriamali. Siku ya leo naenda kukuelekeza namna ya kupima caustic solution kabla ya kuanza kutumia katika uzalishaji wa sabuni za miche au uzalishaji wa sabuni za magadi. Kumbuka kwamba caustic soda huwa inaandaliwa siku moja kabla ndipo uje upime. Yaani unachukua maji, unachukua caustic soda, baada ya hapo unavichanganya pamoja ukiwa hali umevaa vifaa kinga vizuri kabisa, unaikoroga, itatoa react kubwa, itapandisha joto kubwa zaidi ya nyuzi joto 100. Utaiacha baada ya kuwa umeikoroga, afu baada ya masaa 24 utarudi, utakoroga tena, ndipo utaanza kuweka kwenye vyombo vidogo kama hivi, na utakuwa unaweka hydrometer ili kwamba uweze kupata vipimo sahihi. Sasa katika hydrometer ina namba kama tunavyofahamu, vipimo vya kwenye hydrometer huitwa Baumé. Karibu subscribe, karibu like, karibu share. Lakini kwa wewe ambao unataka kujifunza zaidi ujasiriamali, namba zangu hizo hapo za 0783 500 971. Lakini kwa wewe pia ambao unahitaji kuingia katika madarasa ili kuweza kujifunza zaidi, unaweza ukanitext kupitia namba hizo hizo. Lakini kwa wewe pia ambao unahitaji kitabu cha Ujasiriamali ni Ajira, karibu, unaweza ukanitext kupitia WhatsApp nikakupa utaratibu wa kujipatia nakala yako aidha ya PDF au ya soft copy. Karibuni sana kwenye Ujasiriamali. Sasa kwenye hii ndo hapa ambapo ninavuruga na jagi na nimeweka caustic solution. Caustic soda, kumbuke kisha changanywa na maji haitwi tena caustic soda, inaitwa caustic solution. Sasa hapa nina confirm kabla ya kwenda kuzalisha. Kuna baadhi ya watu huwa wanasema hivi, ukitaka kuandaa caustic soda kwa ajili ya kwenda kutumia, unaweka kilo 1 ya caustic soda kwa maji lita 3. Ni sahihi kabisa na mimi siwezi kuwakatalia, lakini ni muhimu sana baada ya caustic solution kupoa uconfirm kwa kutumia kifaa husika ambacho kinafahamika kwa jina la hydrometer. Na wakati unafanya verification ni muhimu sana kuzingatia namba husika ambayo unaitumia kwa ajili ya kupata matokeo mazuri kwenye bidhaa yako ya sabuni. Mfano, unakuta kwamba mtu anataka sabuni yake iwe laini. Ikiwa kama atatumia Baumé 31 na kuendelea, hawezi akapata hayo matokeo kwenye sabuni yake. Lakini kuna mwingine pia anataka sabuni yake iwe ngumu na anataka labda anatumia Baumé 29. Kwa hiyo hapo kupata sabuni ngumu ni uongo, kwa sababu hiyo Baumé itakupa matokeo ya sabuni laini mno ambayo hata kwenye kuganda itakupa shida. Lakini kwa yule ambaye atatumia zaidi ya 31 pia sabuni yake itakomaa mno na itakauka, yani itakuwa kama mti au mbao. Namaanisha nini? Sabuni yoyote ya mche ukitaka kutengeneza itoke katika ubora mzuri, kwa upande wa kostiki, jitahidi sana kutumia hydrometer kwa ajili ya kuhakiki vipimo. Kwa hiyo hydrometer kwenye sabuni ya miche inachangia kwa zaidi ya 50% mpaka 60 au 70, kwa sababu ile ndio inahakikisha kaustiki yako kwamba isiende kumuwasha mteja, inahakikisha kaustiki yako isizidi kiwango cha kukomaa zaidi kwa sabuni, inahakikisha kaustiki yako kwamba isije ikawa iko kiwango cha chini ambayo itaifanya sabuni yako isigande kwa wakati, sabuni yako kuwa tepetepe, sabuni yako kuwa na athari mbalimbali za kikemikali. Kwa hiyo ile inatusaidia kupima ratio husika ambazo zinatakiwa. Lakini kwa wewe ambao unahitaji kujifunza sasa zaidi kwamba ni kiasi gani nitumie kwa matokeo gani ya sabuni, karibu WhatsApp kupitia hizo namba takuelekeza zaidi.